Yes, karibu kwenye Kipyenga cha Mwisho. Kama ilivyo ada, kipindi hiki tumejikita zaidi kwenye kufundisha, kuelimisha kuhusiana na sheria 17 za mpira wa miguu. Wiki iliyopita tulikuwa hapa kwenye ukumbi wa mazoezi wa PSPF, kubwa kabisa tukiangalia sheria namba 11 ambayo inahusiana na offside. Nikwambie tu kwamba kama umepitwa na kipindi hicho, basi tembelea account ya YouTube ya Azam TV, utashuhudia kipindi kizima na utaweza kufahamu kuhusiana na sheria ya offside. Leo tunakwenda kuangalia sheria ya fouls and misconduct, yaani mchezo mbaya na tabia mbaya. Ni miongoni mwa vipengele ambavyo vipo kwenye sheria namba 12 na kwenda kuangalia kivitendo kabisa tunaposema mchezo mbaya na tabia mbaya tunamaanisha nini. Lakini kubwa kabisa ndani ya sheria hiyo namba 12 tunakwenda kuangalia kipengele cha handball, yaani kipengele cha kushika. Kumekuwa na sintofahamu nyingi, mara mpira umefuata mkono, mara mkono umefuata mpira. Kwa hiyo leo ndani ya Kipyenga cha Mwisho tunakwenda kuangalia ipi tafsiri sahihi ya handball. Mimi naitwa Ahmed Ali, kama kawaida niko na Osman Kazi, ndiye ambaye atatuelimisha, atatufundisha kuhusiana na handball. Mambo vipi Kazi?
Ahmed, nimekusikia ukisema sheria ya handball, kushika.
Ndio.
Hebu nipe mkono. Kushika huku au kushika namna hii?
Kushika hiyo ya pili.
Eh?
Kushika kama hiyo ya pili.
Kushika mpira, au sio? Kiswahili unajua ni kigumu sana.
Ndio.
Tunapozungumzia kushika inamaanisha hapa ndo nimeushika mpira, lakini ukija namna hii
Ndio. Siku hizi tunatumia kunawa pia.
nikiucheza kwa mkono kuunawa. Sasa kunawa nayo Kiswahili yake ngumu. Kunawa inabidi unanawa maji.
Hayo maji, hayo maji.
Au sio? Kama tunavyojua handball ni kipengele kimoja ambacho huwa kinawachanganya sana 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 waamuzi, washabiki, wachezaji wenyewe. Au uongo jamani? Nikisema hivyo bila shaka niko sawa, au sio? Nikikuuliza wewe kuhusiana na handball, unaweza kuniambia handball ni kitu gani?
Mimi nafikiri kwa ufahamu wangu, lakini mkono unapopata mpira inakuwa kosa.
Ndio. Mkono unapofuata mpira. Safi sana. Kama tulivyo sheria inavyosema, handball is a deliberate act of a player trying to handle the ball. Nikisema trying to handle the ball, ama nirushie mpira, urushe kidogo pembeni. Umeona hiyo? Kwa hiyo hapa nilichokifanya sikuwa kwenye uwezo wa kucheza ule mpira aidha kwa kichwa, kwa kifua, wala kwa mguu. Kwa hiyo hapo ndipo handball inapoadhibiwa, kwamba mkono umeufuata mpira kwa makusudi kabisa. Hii ni kipengele ambayo ipo ndani ya sheria namba 12 ambayo inazungumzia adhabu za fouls and misconduct. Mojawapo ni kuushika mpira kwa kutumia mkono kwa makusudi kabisa. Sasa basi, kuna handball za aina nyingi. Tunapozungumzia handball, zipo za aina nyingi. Kuna za kukusudia kushika mpira kwa mkono, alafu kuna ile imetokea kutokana na natural position of the hand. Sasa tunapozungumzia natural position of the hand, naomba mmoja wenu aje hapa. Tunapozungumzia natural position of the hand ni mimi nikiwa wewe ni mpinzani wangu au ni mwenzangu, vyovyote vile, mikono yangu ipo hapa. This is a natural position of the hand. Yani ndio sehemu ambayo Mwenyezi Mungu mikono yetu ameiweka. Lakini kwenye football kuna natural position nyingi. Kwa mfano, unaporuka, weka mpira chini. Unaporuka, nipe mfano, ukiruka utarukaje? Haya, ukiruka. Hey, umerukaje? Sasa narusha mpira, ruka. Umeona?
Ulikuwa kwenye movement ya kuruka kucheza mpira. Halafu ruka tena. Umeona? Mpira umemgonga wapi? Umekugonga hapa. Sasa mpira unapogonga hapa, hii bado haijawa handball. Kwa sababu gani? Wakati umeruka, umeruka kwa nia ya kutaka kucheza mpira, au sio? Lakini bahati mbaya mpira umekuja umekugonga hapa. Hapa kuna mkono. Hapa kuna mkono. Mtazamaji wangu, hebu nisaidie. Hapa kuna mkono hapa? Au labda nikae hivi ndio utaweza kuona vizuri. Hapa kuna mkono. Hii ni natural position ya mwili. Lakini nifichie mikono yako. Mara nyingi ma defenders au hata mchezaji yoyote ambaye anakabiliana na mpinzani wake, wakati akitaka kwenda kumkaba mwenzake, akiwa mara nyingi ndani ya penalty box 18 ile tunaita, mikono anakuwa ameificha nyuma. Sasa kwa hali hii mpira ukija kugonga hapa bado haijawa adhabu, haijawa kosa. Lakini hebu lala kidogo, ikija hapa sawa, huu mpira ukija, lala kidogo, huu mpira ukija ukikupiga hapa au hata hapa, huku sio mkono, hii hapa ni bega, au sio? Bega haihesabiwi kuwa ni mkono, sawa. Kwa hiyo mpira ukigonga hapa, hapa sio begani, ni mkononi, kwa sababu ulikuwa umeinama huku. Ulikuwa unategemea kitu gani? Kwa sababu mikono umeongeza size ya mwili wako. Hapa mkono unakuwa umeongeza size ya mwili. Mwili wangu mimi ni huu hapa, lakini napoweka mkono namna hii, ina maana nimetanua size ya mwili wangu. Kwa hiyo hapa mpira ukija ukinigonga humu, hii inakuwa ni handball kwa sababu nimeongeza uhalisia wa size ya mwili wangu. Namuomba mchezaji mwingine mmoja aje. Shika mpira. Nyewe wawili ni wapinzani. Sawa? Nyewe wawili ni wapinzani. Mnawania mpira wa juu. Nikiurusha mpira, sawa? Jitahidi kuupiga mpira kichwa uje kwenye mkono wako. Umenielewa? Kwa mfano, huyu atakapoupiga mpira kichwa, naomba ujikinge uso. Ya, alafu mpira uje. Sawa? Twende hapo. Umeona kitu hapo? Hapo tunaelewa kitu gani? Nini kilichotokea hapa? Umeucheza mpira kwa kichwa kwa nia ya kutaka kufunga. Huyu hapa ni defender. Wewe umefanya nini? Hujui kwamba kuzuia kwa kutumia mkono ni kosa? Kwa nini upeleke mkono wakati unajua kabisa kwamba huu mpira uliopigwa kichwa ukija kugonga mkononi itakuwa ni foul?
Katika hali ya kutaka kuokoa.
Nani anataka kuokoa? Kwa hiyo umetumia mkono kutaka kuokoa.
Ndio,
Kwa hiyo ulijiandaa kuadhibiwa kwa kosa.
ya
Hivi mmeshaona siku hizi free kick inapopigwa, kaeni pamoja, mwamuzi anakuja anawaambia chungeni sana mikono, mikono isiswing. Kwa nini anasema hivi? Nisaidie. Kwa nini anasema hivi?
sababu kutahadharisha defender kwenye lile katika eneo lile.
Kwamba usitumie mikono yake kuzuia mpira. Sasa anapofanya hivi, ina maana usiongeze size ya mwili wako kwa kutumia mkono. Mara nyingi utakuta wachezaji wanaruka, mikono iko hapa.
Au si? Au mkono uko hapa. Rusha juu. Umeona? Yaani mkono umeenda zaidi ya size yangu mimi. Kwa hiyo hii ina okay, ulikuwa unajikinga, au sivyo? Lakini ulikuwa na njia nyingi za kujikinga na huo mpira, au sivyo? Mojawapo ni kukwepa, au sivyo? Au unageuka unampa nani mgongo, au sivyo? Mpira ukugonga mgongoni, lakini umetumia mikono kuongeza size ya mwili wako. Kwa hiyo hapo ndipo tunapohukumu handball. Tumeelewana jana? Kuna mwenye swali hapo? Yes.
Na swali. Mfano,
Ehe, una swali gani?
swali langu liko hivi. Wapinzani wanatushambulia. Imetokea free kick, sisi tumecheza foul. Tumeweka ukuta kama hivi tulivyokaa.
Naomba mchezaji mwingine mmoja hapa mpinzani. Njoo. Hapa. Ehe.
Huyu ndo anapiga free kick.
Sawa.
Kipindi free kick inapigwa, sisi tumeweka ukuta kama tumeona. Kwa mpira ulipopigwa mimi nikaruka. Niliporuka nimeruka hivi.
Umerukaje? Ehe.
Niliporuka hivi mpira ukanigonga.
Ehe. Mkono.
Lakini kipindi mpira umenigonga, uso wangu hautazami mpira.
Ehe. Mumemuelewa? Anachokisema free kick imepigwa. Sawa? Yeye karuka, kaweka mkono juu, lakini hautizami mpira.
Utazami mpira. Je, ni foul?
Inakuwaje hapo?
Hahukumiwi.
Kwa nini hahukumiwe na hatizami mpira?
Sababu hakuna ulazima wa kuruka mkono kuweka juu.
That's it. Kwa nini uruke uweke mkono juu? Huu mkono una kazi gani huko juu? Kama sio ulikuwa na nia ya kuuzuia huo mpira, huu mkono umeenda kutafuta nini huko juu? Sawa? Umejiongeza size ya mwili wako kwa kupeleka mkono juu. Nilitoa mfano hapo, naomba mpira. Mnamia huko, umeongeza, yani umeweka mkono unajifanya huko nyuma, lakini unainama huku, alafu mpira unakuja unakugonga hapa. Sawa? Kwa nini ulienda namna hii? Kwa nini usisogee? Sio kama umeelewa. Badala ya kuinama namna hii, si ungesogea moja kwa moja kuzuia huo mpira. Lakini unapofanya namna hii, ina maana unatumia huu mkono, Unautumia huu mkono, unajiongeza size yako, au sivyo? Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ni kosa. Umefanya kosa ya kujiongeza size yako kwa kujifanya eti umeshika mpira. Bana refa, mimi sitaki kushika mkono alafu unanipelekea mwili namna hii. Mimi lazima nikuhukumu shekhe. Hapo lazima nitakuhukumu kwa sababu unataka kucheza na akili yangu kwa kuniambia bana mimi sina nia ya kucheza lakini mkono nimeuweka huko, alafu nikapeleka mwili namna hii, wakati mkono mwili wangu umetanuka kwa kutumia mkono. Kwa hiyo lazima utahukumiwa. Ni sawa na hii hapa, au sivyo? Imeshawahi kukutokea hiyo kwenye nani? Ushawahi kuhukumiwa namna hiyo?
Niliona mechi moja nafikiri ilikuwa Chelsea na Barcelona.
Hapa nyumbani hujawahi kuona tukio kama hilo?
Sina kumbuka.
Eh bwana, hujawahi kuona? Nani kati yenu? Hujawahi kuona? Acha wewe. Ahmed, mechi gani hapa kwetu ilishawahi kutokea hii kitu? Tafadhali sheikh.
Kabisa. Tutumie mfano huo huo kwa sababu lengo ni lile lile.
Bana, nani hodari wa kumpiga mtu kanzu hapa? Nani hodari wa kumpiga mtu kanzu hapa?
Yeah.
Eh? Unaweza kumpiga nani kanzu hapa? Eh bana, wewe utakuwa unaruka, alafu huyu anataka kukupiga kanzu. Sawa?
Nikiruka ni ucheze au
Of course utaucheza.
kwa mkono?
Yaani hebu ngoja nicheze mimi mwenyewe. Rusha wa mpira juu. Yaani utake kupita juu yangu. Eh? Mumenielewa kilichotokea hapa?
Rudia tena, nataka mpira uende juu zaidi. Hamjawahi kuona tukio kama hili? Matukio kama haya ya handball. Huu mkono hapa ulienda kufanya nini? Hapa nimeongeza size ya mwili wangu kwa kuweka mkono hapa. Mbona yuko usawa wa kichwa changu hapa? Nimetanuaje? Umeenda au sio? Kwa hiyo mnajua kwa nini leo nimekuja na hii somo la handball? Wiki iliyopita Ahmed alinichallenge hapa. Tulikuwa tunazungumzia offside. Alafu ukatanua mkono. Au sio? Nikasema leo namjibu. Kwa sababu siku ile nilizunguka sana kutoa maelezo ya mkono ukiwa umezidi. Lakini yote ni kwa sababu ni darasa. Sawa? Ndio maana leo tunazungumzia handball. Naomba wewe njoo na mpira kutoka pale. Hapa. Hapa. Sawa. Wakati tunakuja utakuwa unaenda kule. Sawa. Wewe defender wake, mpinzani wake. Nataka ufanye namna yote ile udondoke chini alafu ule mpira ukugonge mkono. Yeah. Yes. Udondoke chini alafu mpira ukugonge mkono. Hapa tunasemaje? Hapa kwa nini inakuwa foul? Wewe umedondoka chini. Ukiwa unadondoka chini, umedondoka kwa kutegewa au umedondoka mwenyewe? Hii hapa umedondoka mwenyewe bana. Hii umedondoka mwenyewe, hujategewa. Bana, ulinitegea hii ya mwisho. Kwa hiyo kwa kosa hiyo tunakuonyesha kadi ya njano. Kwa kosa gani? Umejifanya umetegewa alafu umeenda umeucheza mpira kwa mkono. Sawa? Lakini ikitokea incident kama hii, sawa, amepoteza balance kisha akadondoka chini, mpira ukamgonga mkono, hiyo tunarudi kwenye kitu kinachoitwa natural position of the hand. Unapodondoka mkono utakuwa upande gani? Kwa vyovyote vile mkono lazima, siwezi nikadondoka hivi nikajiachia hivi, lazima nitakuwa natafuta support ya mkono, sio? Sasa hapa nigongeshe mpira. Hapa utasemaje? Nimeushika. Nimeushika. Nimeushika vipi hapa? Hapa mpira umenigonga kwenye mkono kwa sababu mikono yangu ilikuwa chini. Lakini tukio hili hili niko chini. Sawa? Hebu upitishe mpira hapa. Alafu nikapeleka mkono. Nipo chini, nimepeleka mkono kucheza huu mpira. Inakuwaje? Nimekusudia kucheza mpira kwa mkono. Lakini hii ni tofauti na pale tunaposema kwamba amechezewa foul alafu anadondoka chini, anaushika ule mpira kwa makusudi. Ile anaomba foul. Kwamba refa, nimechezewa foul na naiomba hiyo foul, ndio unapewa foul. Lakini kama ikitokea kama ulivyofanya wewe hapa ya kujitupa alafu ukaushika, tunakuonya kwa kutumia kadi ya njano. Nimeeleweka?
Na swali kazi kwenye hii ya mwisho ambayo umezungumzia hapa ya kushika mpira kwa ajili ya kuomba faulo. Umechezewa faulo lakini mwamuzi hajaamuru iwe faulo. Na wewe ukaamua kushika mpira ili kuomba faulo. Alafu mwamuzi anaweza akaamua vipi?
Ipo hivi Ahmed. Mwamuzi anaona matukio yote.
Ndio.
Referee anayaona matukio yote yanayotokea on the ball. Naomba mpira. Why? Wiki iliyopita tulitoa demonstration ya nani hii ya offside. Assistant referee macho yake yanakuwa wapi?
Kwenye mpira.
Assistant referee macho yake yapo kwa mwenye mpira na second last opponent. Sawa? Kwa hiyo huku anatizama mpira uko wapi, huku anamtizama second last opponent yuko wapi. Sizunguki hapa.
Najaribu kutoa darasa. Sawa. Referee macho yake kila mara yapo kwenye mpira. Kwa nini? Anakuwa anatakiwa afanye anticipation kwamba huu mpira uko hapa unaelekea wapi, kwa sababu referee kila mara anatakiwa kuwa yadi 10 umbali kati yake yeye na kwenye mpira. Kwa hiyo hawezi akawa anaenda sambamba na mpira every time. Anachofanya, anamtizama yule anayepiga. Hapa wakati mpira unapigwa, referee atakuwa ananitizama mimi, halafu ananitizama kwamba huu mpira Kazi anampelekea Emmanuel, au sivyo? Kwa hiyo kama anampelekea Emmanuel, anaanza kuondoka kwenda sehemu Emmanuel alipo. Wakati huo mpira ukiwa juu, ujue kule juu hakuna fauli yoyote itakayotokea. Fauli itakuja kutokea pale nene pale wawili, watu wawili waende pale, alafu mmoja aje hapa, mmoja aje hapa.
Mpira unapoangukia.
Haya, wewe mwenye mpira, sawa? Mimi ndo referee, au sivyo? Huyu wakati anapeleka mpira kule, peleke, nisha anticipate kwamba huu mpira unatoka kwa timu A kuja kwa mwenzake huko. Sasa hapa kwa mwenzake wako wawili, hapa ndipo kuna foul ambayo inaweza ikatokea.
Ikacheza.
Kwa maana hiyo referee lazima ataona foul itakayotokea hapa. So hapa ikitokea mmoja wapo akataka kudanganya kwamba refa, mimi nimechezewa foul, yes, ameona, kaona hakuna foul, hajaadhibu. Lakini kama kaona kulikuwa na foul hata ndogo, na yule aliyefanyia foul ameomba, atapuliza firimbi ya kuashiria bana, nimekupa foul unayoiomba. Tofauti na hivyo, aliyeshika kama hapakuwepo na foul, so foul kuelekea golini kwake na kadi ya njano ataonyesha.
Hiyo ni sheria namba 12. Tukiangalia zaidi kipengele cha handball, kuepusha utata ule ambao umekuwa ukijitokeza, na tayari tumeangalia sehemu ya kwanza. Kwa sasa tukapata break, tarejea kuja kuendelea na sheria hii ya fouls and misconduct, kwa maana ya mchezo mbaya na tabia mbaya kwenye mpira wa miguu. Hiki ni kipenga cha mwisho. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Osman Kazi. Tumerejea tena na sasa bado tunaendelea kuiangalia sheria namba 12, sheria ya fouls and misconduct, kwa maana ya mchezo mbaya na tabia mbaya, hususan kipengele cha handball, na tunaendelea kwa kuangalia mifano halisi kile ambacho mara kadhaa hutokea uwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Osman Kazi. Kazi, tunakwenda kuangalia kipengele kipi cha handball?
Kama unavyojua, handball ni njia mojawapo ya timu kujinufaisha kwa njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo sasa hivi tunachoenda kuangalia ni namna gani mchezaji anaweza akatumia mkono wake kujinufaisha kufunga goli. Tushaona magoli mengi yakifungwa magoli ya mkono, sawa, referee haoni ule mkono, anasema twende kati, sawa. Kwa hiyo sasa hivi tutaanza kuangalia hiyo, au na ya pili tutaangalia mtu anaonawa mpira. Kwa mfano ilitokea kwenye mechi ya AFCON kati ya timu yetu ya taifa na Senegal, walifunga goli la tatu ambalo mwamuzi alilikataa. Kwa wale ambao hawakuelewa kwa nini ile goli lilikataliwa, lilikataliwa kwa sababu katika build up ya ile mechi kulikuwepo na mkono ulihusika kabla mfungaji hajafunga.
Mkono.
Kwa hiyo tutaangalia ni kwa nini sheria hii mpya iliyorekebishwa hivi sasa na IFAB, International Football Association Board, inaelezea vipi goli likipatikana kutokana na build up ambayo mkono ulihusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakuja nacho sasa hivi.
Sawa.
Sasa hapa mfano tuliokuwa nao, mimi ndio mwamuzi wa mchezo, sawa? Ni wakati gani naweza nikakubali goli? Sawa? Sasa angalia, hii ndio position yangu. Bana, naomba uwe msaidizi wangu, yani uwe mwamuzi msaidizi. Mwamuzi msaidizi unakaa sambamba na nani? Ndio mpinzani wa pili, defender wa pili. Wa kwanza ni goalkeeper, defender wake huyo hapo, uko naye sambamba, au sivyo?
Mimi nipo hapa. Kwa nini niko hapa? Kwa sababu mpira upo katikati yetu sisi wawili. Kwa hiyo hapa naweza nikaangalia mpira uko wapi, na wewe pia naweza nikakutizama endapo je kuna offside au nini imetokea. Kwa hiyo hii ndio itakuwa position yangu. Sasa kwa hii position niliyokuwepo, inawezekana nisione kitakachotokea hapa sasa hivi. Sawa, napuliza filimbi, naomba mnionyeshe goli linafungwaje kwa mkono. Sawa? Kwa hii position niliyokuwepo hapa, hii position niliyokuwepo, ni ngumu mimi kuona kwamba kuna mkono ulihusika katika kupatikana kwa hii goli. Mliona hapa mkono ulivyohusika kwenye kupata hii goli. Kwa position yangu hii hapa, mimi naweza nikaona kilichotokea kule? Siwezi. Au sivyo? Anayeweza kunisaidia nani? Mwamuzi msaidizi ambaye yuko mbali mbali sana. Sasa hii kesi mimi sitaki kumuuzia mwamuzi msaidizi wangu. Hii kesi ni ya kwangu mimi. Kwa nini ya kwangu mimi? Nini kimenifanya mimi nikae hapa? Naomba mpira urudishwe kwa mshambuliaji. Rudi kidogo nyuma, defender. Wakati huu mpira upo hapa, najua kabisa kwamba kuna option mbili hapa za huu mpira washambuliaji kuucheza. Option ya kwanza hii hapa, option ya pili hii hapa. Kwa hiyo hapa mimi natakiwa kuangalia kwamba huyu mchezaji ambaye anaumiliki mpira anakwenda golini, lakini wakati anaenda golini hapa kuna mpinzani wake, ila huyu hapa hana mpinzani hapa. Kwa hiyo kuna option kubwa sana ya mchezaji A kumpasia mchezaji mwenzake B, au sio? Kwa hiyo nini kimenifanya mimi kuendelea kubaki hapa? Why mimi niendelee kubaki hapa? Natakiwa nijivute kidogo ili nipate zone iliyopana kuangalia kama kuna uvunjifu wowote wa sheria. Ninaporudi nyuma hapa, ili mradi sijatoka nje ya uwanja, au naweza hata nikatoka nje ya uwanja, lakini kwa hali hii sitakiwi kutoka nje ya uwanja. Kwa sababu gani? Mshambuliaji wa pili yupo eneo la goli. Sasa kama yupo eneo la goli, mimi natakiwa kuwa wapi? Hatua 10. Kwa hiyo nikiwa hapa kwangu ni sawa, au sivyo? Kwa hiyo kama ningekuwa hapa, cheza huo mpira, mkono hapa nauona vizuri kabisa. Nafanyaje? Mkono unaona vizuri kwamba hapa goli limepatikana kwa kutumia mkono, au sivyo? Lakini nikiwa hapa, rusha huo mpira, nitauona mkono kwa sababu huu mkono umekuja wapi? Ulikuja hapa mbele. Sasa hebu nifunge goli kwa hapa tu, mkono wa Maradona, hebu sawa, jitahidi, twende hapa. Kwangu inakuwa ngumu kuona kwamba ametumia mkono, lakini kama ningekuwa sehemu hii hapa na mrushie tena, nimeona hapa kwamba mkono umefanya mambo yake, amefunga goli kwa kutumia mkono. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kitu gani? Hapana, cha kwanza sasa firimbi na point pale, alafu naonyesha direction kwamba tunakwenda huku. Halafu baada ya kuonyesha direction ndio namfuata huyu mchezaji, naambia bwana, ujanja wako sio kwangu mimi, nimeona mkono wako. Kwa hiyo namwadhibu kwa kutumia kadi ya njano. Imeeleweka? Swali hapo? Naam, karibu. Njoo karibu. Ndio.
Swali langu liko hivi. Je, adhabu hii ya mshambuliaji kufunga kwa mkono haiwezi kutolewa kwa kadi nyekundu?
Kadi nyekundu kwa kosa la kushika inatolewa endapo yametokea mambo mawili. Moja, denies the opponent a clear goal scoring opportunity. Anamnyima mpinzani. Sasa hapa anayemnyima mpinzani nani? Defender. Huyu anaweza akamnyima vipi huyu mshambuliaji nafasi ya kufunga goli? Rudi nyuma. Huyu atakaporusha mpira, nataka ucheze huu mpira kwa mkono. Sawa, twende. Hujacheza kwa mkono, hujacheza kwa mkono. Nataka ucheze kwa mkono. Twende, rusha juu. Bado hujaucheza kwa mkono. Hapo bado hujaucheza mpira kwa mkono. Nataka kama alivyofanya Luis Suarez. Sawa? Ghana versus Uruguay. Nataka ufanye kitu kama hicho. Ingawa yule alizuia, tutafika kule. Sawa? Twende, rusha. Umeona? Katumia mkono kwa makusudi kucheza, lakini ingekuwa mimi labda nionyeshe mimi. Twende cheza, rusha juu. Bwana, mbona eh? Twende hapo. Kwa nini nimeucheza kwa mkono? Kwa sababu uwezo wa kuruka kucheza mpira nisingeweza kufikia. Na nishaona kwamba hapa kuna mpinzani ambaye akituliza anafanya nini? Anafunga goli. Hapo ndio mimi nitaonyeshwa kadi nyekundu. Kwa sababu gani? Nimezuia nafasi ya wazi iliyokuwa inakuja. Denies the opponent a clear goal scoring opportunity. Yani namzuia kupata nafasi ya ufungaji wa goli. Kwa kufanyaje? Nimeucheza mpira kwa mkono. Hiyo ni moja. Ya pili, goalkeeper njoo hapa. Huyu ndio goalkeeper wetu. Sawa. Huyu ni mshambuliaji. Sawa. Rusha mpira. Nimefanyaje? Sina uwezo wa kwenda kuucheza huo mpira. Right? Nimeshindwa kwenda kucheza mpira. Kwa hiyo shortcut nafanyaje? Ni bora niucheze. Twende tena. Eh? Extended hand. Yaani mkono wangu umeongeza size yangu mimi. Okay. Kwa mwili wangu mimi unaishia hapa, lakini nimetumia mkono wangu kuongeza size ya mwili wangu kwa kucheza mpira. Kwa hiyo katika hali kama hizi ndio mchezaji anaonyeshwa kadi nyekundu kwamba amezuia nafasi ya wazi au amezuia goli la wazi. Nimeelewa? Ahmed, yuko vizuri? Hakika. Nikuulize swali. Hivi ikitokea mimi ni mshambuliaji, huyu hapa ni defender, naomba mpira. Sawa. Ninakwenda na huu mpira, sawa? Ucheze, upige kwa paja. Sawa eh? Njoo kwa hapa. Njoo tena. Mimi sinaenda hivi. Mpira unadunda. Alafu yule akafunga goli. Umeona kilichotokea hapa? Wewe umeona. Mtazamaji huko ameona kweli? Naomba tena mpira. No, nimekosea kidogo. Haya, twende. Hapa twende. Nini kimetokea hapa? Nimeutuliza ule mpira. Lakini mwanzoni nilisema natural position of the hand. Nini? Natural position of the hand. Au sio? Natural position si ndio hii? Hii ndio natural position ya mkono wetu.
Ndio.
Naomba huo mpira. Nirushie mpira kwa hapo. Njoo kwa hapa. Kilichotokea katika hii goli. Letea mpira. Nimeuweka hapa, alafu naenda mbele. Kwa nini nahukumiwa kwa kutumia huu mkono? Kwa nini nahukumiwa kwa kutumia huu mkono?
Wakati unaoshika huo mpira mkono wako haukuwa
No, ipo hapa.
Sasa umepata kabisa.
Nimeuleta hapa. Sehemu ambayo nilikuwa na uwezo wa kucheza mpira kwa mguu. Au sivyo? But nimetumia support ya mkono. Au sivyo? Sasa tuangalie demonstration ya nini kilichopeleka mpaka goli la tatu la Senegal, ambayo ni ilikuwa faraja kwetu kwamba tuliishia kufungwa goli 2-2. Ahmed, wewe ulikuwa shahidi kwenye hiyo mechi. Au sivyo? Kwa nini lile goli? Ulielewa lile goli kwa nini lilikataliwa? Sasa leo nakupa darasa hapa, sawa? Hata umeona kilichotokea nini? Pale kilichotokea, naomba huo mpira. Njoo. Huyu ni defender, sikumbuki vizuri ilikuwa ni nani kati ya Yondan au Erasto, ilikuwa mmoja kati ya hao wawili au Montika, sina kumbukumbu vizuri, lakini kuna defender wetu mmoja alienda kumblock mshambuliaji wa Senegal, akafanyikiwa kumblock yule mchezaji wa Senegal vizuri, lakini naomba uachie mpira kwa hapa, sawa. Huu mkono ulihusika ukapeleka kwenda kwa mchezaji mshambuliaji wa Senegal ambaye alifunga. Refa akasema, akapuliza filimbi akasema weka hapa, tunarudi huku. Ni kwa sababu huu mkono ulihusika kwenye utengenezaji wa goli. So sasa hivi ukifunga goli, ukitengeneza mazingira ya goli kwa kutumia mkono, ujue kabisa goli hilo linakataliwa, au sivyo?
Nina swali sasa.
Yes.
Mimi ni mshambuliaji na yule kule ni mshambuliaji pia. Akapiga cross au cross kaka cross. Akapiga cross, tunaita ile cross dongo. Ndio.
Cross nini?
Cross dongo.
Dongo, ehe. Okay.
Yani mpira mkubwa kabisa.
Ndio.
Kaja straight kanigonga hapa. Nikiwa nimesema hivi hivi.
Sawa.
Kanigonga hapa, alafu ikaingia goli.
Ndio. Hukukusudia.
Kusudia.
Sawa, hujakusudia.
Lakini goli limepatikana kwa mkono na
Naomba demonstration ya anachokieleza. Wewe sasa utakuwa wewe ndio forward wetu. Jezi ya njano hapo. Sawa.
au defender.
Huyo defender. Haya, naomba forward aje hapo mbele.
Kaka kawaida. Alafu
Alafu wewe njoo kwa hapa. Kwa sababu mara nyingi sidhani kama cross dongo ingetoka huko, labda unless kama ni corner. Aje labda kwa hapa, amepiga kwa kutumia mguu wa kushoto, au sivyo?
ndio.
Umrushie usawa wa ule mkono.
Sawa.
Umgonge.
Usiupate mpira wala nini, wewe ugonge tu wenyewe uingie.
Hebu jaribu.
Mafi.
Safi sana. Safi sana.
Unafanyaje hiyo?
Ndio hii hapa.
Ndio hiyo.
Ndio hii tunasema sheria sasa hivi inasema kwamba mkono ukihusika kwa namna yoyote ile, uhusike kwa namna yoyote ile katika upatikanaji wa goli, ili mradi ule mpira umegusa mkono, lile goli litakataliwa. Kwa sababu gani?
Okay.
Kumekuwa na sintofahamu nyingi katika swala la handball. Mpira wowote ambao utaugusa mkono aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya, sawa, deliberately or undeliberately, the ball touches the hand and mounts to a goal, the goal will be disallowed.
Goal. Salam. Okay.
Iwe kwa bahati mbaya au kwa makusudi, kama mkono umehusika katika upatikanaji wa goli.
Au ili mradi mkono umehusika.
Bwana, huu mkono, mnaona huu mkono huu kwa namna yoyote ile, sio penalty, sizungumzii penalty hapa, nazungumzia upatikanaji wa goli. Mkono ukihusika, mpira ugonge kwa bahati mbaya, kwa makusudi, alafu ikaingia goli, goli linakataliwa.
Sawa. Turudi hapo hapo.
Ndio.
Huyu ni defender. The same situations happen.
Aha. Sawa.
Imepigwa cross ikamgonga hapo defender, tunafanyaje?
Sawa.
Ni penalty si penalty?
Sio kosa kuwa kwenye sehemu hii hapa, sawa. Ingekuwa katanua kidogo, tanua kidogo mkono hapo, naomba mpira hapo, kaongeza size ya mwili, hajaongeza size ya mwili hapo, size ya mwili wake umeongezeka, sawa. Sina shabaha nzuri eh? Eti hapo tena, kwa sababu imekuza size ya mwili wake. Tunaposema kukuza size ni hapa, mikono yangu ipo hapa, au sivyo? Halafu naiondoa hapa, naitanua kidogo. Why am I extending this hand? For what? Kwa nini naongeza size ya mkono hapa? Kwa sababu gani? Naongeza size ya mkono, natafuta benefit ya huu mpira, vipi naweza nikajifanya mkubwa zaidi, nikajitanua, au sivyo? Ili mradi huu mpira usinipite. Sijui kama nimeeleweka.
Asante, asante sana Osman Kazi, asante kwa wote ambao tulikuwa nanyi kwenye kipenga cha mwisho kwa siku ya leo. Nikwambie tu kwamba sheria hizi za mpira wa miguu zinawahusu sana wachezaji pamoja na waamuzi. Mchezaji ukifahamu sheria inakuwa ni vizuri zaidi kwako wewe kwenda kuzitekeleza sheria hizi, lakini pia na mashabiki pia ni vyema mkafahamu sheria zinakuwaje ili kupunguza malalamiko ambayo kimsingi hayana tija. Hadi kufikia hapo, nafikia tamati ya kipenga cha mwisho kwa siku ya leo. Wiki ijayo tutakuwa tena hapa kuangalia sheria nyingine ya mpira wa miguu. Mimi naitwa Ahmed Ali, kwa heri.